Kila pale mwezi wa Disemba unapogonga tarehe mosi, wengi huanza matayarisho ya kuelekea mashinani. Hata hivyo, safari za kuelekea huko mara nyingi huzongwa na ila barabarani. Kulingana na idara ya polisi na hata halmashauri ya usalama barabarani ya NTSA, imetenga sehemu maalum inayotaja kuwa nyeusi kutokana na maafa yanayotokana kufuatia ajali za barabarani. Barabara maarufu inayoelekea kutoka Nairobi kwenda Eldoret au kaunti ya Uasin Gishu imelengwa sehemu maalum zinazoripoti ajali nyingi mno nchini, kuanzia eneo la Kinungi hadi Naivasha na hata kuelekea hadi eneo la Gilgil, sehemu ya kuweka malori kwenye uzani, eneo la Molo, kambi ya GSU hadi Salgaa, Timboroa hadi sehemu inayokaribia Burnt Forest, sehemu nyingine ikiwa barabara ya Gilgil na Nakuru na eneo la Sachangwan. Barabara nyingine inayofahamika kwa ajali kufuatia wasafiri wengi wanaosafirisha ima abiria au hata mali kutoka pwani hadi Nairobi na kurudi, eneo la Kibarani na Changamwe, sehemu ya Bonje ikiwa hatari kwa ajali nyingi zimetokea hapo. Barabara ya Tsavo na Maungu, ile ya Mazeras na Miritini. Ukiingia pwani, barabara inayoelekea kaunti ya Kilifi katika sehemu ya Gede pia huwa hatari. Pia katika msimu huo wasafiri wengi huelekea maeneo ya kati kama vile Nyeri, Embu na hata Meru. Eneo la Kiganjo na Narumoru limetajwa kuwa hatari kulingana na idara ya polisi na hata NTSA. Eneo la Makuyu na hata Kabati na hata barabara ya Nyeri na Nyahururu. Halmashauri ya usalama barabarani ya NTSA imetaja kuwa kufikia tarehe 11 mwezi Disemba mwaka huu watu 2693 wamefariki ikilinganishwa na watu 2796 mwaka 2016. Michoro hii ni baadhi tu ya maeneo inayojulikana kuwa na ajali nyingi, huku madereva, waendeshaji bodaboda, wakazi na wote wanaopitia barabarani kwa jumla wakitakiwa kuwa makini wanapotumia barabara zote nchini. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.